Mtazamaji wa Kusaga TV, tupo ndani ya uwanja wa Mkapa Dar es Salaam baada ya pilika pilika zote kuziona tukiwa nje pale, na sasa tupo ndani, na hii ndio taswira ya ndani kabisa ya uwanja wa Mkapa ambapo unaona hali halisi, mashabiki wameshaanza kuingia rasmi, lakini kwa hapa tuliposimama ni jukwaa, hasa wengi ni mashabiki wa Yanga wamejazana hapa, lakini bado hata ile robo tu ya uwanja kwa muda huu saa 7 hivi bado uwanja haujatamalaki watu wengi kama ilivyo kawaida ama tulivyozoea. Labda hii inaashiria wengi tulivyozungumza nao, labda dabi hii haina mvuto sana, haina nguvu kivile, kwa sababu ya mmoja labda kuonekana anaingia kama mnyonge hivi, lakini halisia yenyewe ndio huu, na mashabiki wameshaanza kujaa, wengine wameshaanza kuingia, lakini bado wengine wako nje, japokuwa mwitikio sio mkubwa kivile sana. Niko na dada yangu hapa, mambo vipi?
Poa, mambo.
Unaitwa nani?
Dada Eva
Wewe ni shabiki wa Simba.
wa Simba.
Tunaona kuna upungufu sana wa mashabiki wa Simba leo hii. Kwa nini?
Muda bado, hatuwezi kusema sasa hivi sababu muda bado. Yeah.
Lakini kama vile timu yenu hivi inakatisha tamaa eh?
Hapana.
Unajiamini?
Yeah.
Kwa nini sasa mjaja wengi?
Tutakuja bado.
Yaani kwa nini pia hujavaa jezi nyekundu?
Nitavaa baadaye.
Utavaa baadaye.
Yeah.
Sasa hivi unaogopa?
No, hapana.
Utazomewa. Watu wanasema mtoto mzuri kama ukishabikia timu mbovu mbovu hivi unaweza ukazeeka. Ni kweli? Simba haikuzeeshi?
No.
Hujawahi kujuta?
Sijawahi. Sijawahi.
Kwa hiyo hii tutegemee ushindi.
Yeah. Tatu. Tatu.
Tano.
Yeah. Tatu.
Tano zile mnazirudisha.
Yes.
Na mtazamaji, ni tabasamu kutoka kwa shabiki kindakindaki kabisa wa klabu ya Simba akiwa anasubiria wenzake na wenyewe waweze kuingia wajumuike kwa pamoja, lakini mwitikio sio mkubwa kivile mpaka hivi sasa, lakini tunategemea hapo baadaye inawezekana wakaja wengi zaidi na wakajaza geti. Ndio hili, baadhi ya mageti wanaingilia hapa mashabiki lakini wengine wapitia mageti mengine ya kule, lakini bado tunaona mwitikio sio kama ilivyo kawaida kwa dabi kubwa kama hii Afrika Mashariki, lakini pia dabi kubwa ya Tanzania. Hao ni mashabiki wengine wakiendelea kuingia wakiingia kwa ajili ya kuja kuitazama dabi ya Kariakoo, Yanga akimkaribisha Simba. Sasa shabiki wa Simba, Kibu Kibu Denga, kwa nini hapo usoni mbele kabisa paji la uso?
Ndio mimi hapa. Kwa sababu kuna kanda mtu leo. Tuna kanda 2 bila. Moja hapo Kibu anashinda.
Wewe umemchora kabisa Kibu, atapiga fataki kama lile.
Ndio maana nimemchora. Ndio maana yake ndio kama vile.
Watu wanasema Simba leo hii kama wanyonge hivi.
Sio wanyonge, tumewanyamazia kimya tu. Tumewanyamazia kimya, tutaonasha uwanjani hapo.
Hata mwenyewe unavyoongea kwa upole sana.
Sio kwa upole.
Hata Kibu uliochora umechora umefifisha hivi, isingepaswa ikae hivi, ing'ae zaidi. Ingepaswa ing'ae zaidi hiyo Kibu yako.
Kwani hapa haijang'aa?
Kuna namna hivi umefifisha ili tusikuone.
Imeng'aa hiyo.
Kuna watu wanasema mkifungwa leo hii Mangungu na viongozi wengine watoki hapa, ni kweli?
Ndo maana yake.
Kwa nini wamkubali Mangungu?
Anatuletea wachezaji sio?
Wazee hamna kitu.
Ama kama nani tunamletea Jobe tunamwacha Fili.
Viwango hovyo.
Maana yake mara 10 tukimbakisha yule Fili au Baleke.
Vipi kuhusiana na Freddy?
Ndo hao hao tu.
Wale wale. Kwa hiyo unafikiri shida ni viongozi?
Ndo hapo ndo shida viongozi wetu.
Kuna tetesi kwamba amejiuzulu lakini wanasubiri dabi hii ndio watangaze, ni kweli? Kuna tetesi kwamba amejiuzulu viongozi hao.
Sijajua, ngoja tuone. Tuone baadaye.
Kwa hiyo huku ndani leo mnashinda ngapi?
Tunashinda 3 bila, mmoja hapo Kibu anaweka.
Wow. Shukrani sana. Shabiki kindakindaki wa Young Africa, mambo vipi?
Safi kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Elibariki Sadam kutoka Arusha.
Arusha mmenoga.
Arusha tumenoga. Arusha tumenoga kweli kweli. Tumekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuchukua pointi 3.
Kwanza mlitoka Arusha saa ngapi?
Tulitoka Arusha jana nafikiri majira ya saa 10 jioni. Tumefika Dar es Salaam asubuhi alfajiri saa 11 pia. Ndio.
Kwa hiyo leo hii mnashinda
Leo hii tunapiga mtu 4 bila.
4.
4 bila. Hatubahatishi.
Mbona mnaona wanyonge hivi?
Wenyewe wameshajua kama ni wanyonge. Wameshaona wenyewe kwa sababu wanalaumu Mangungu, viongozi. Sasa sijui viongozi ndio wanacheza au sijui, lakini tunawapiga. Tuna uhakika kabisa.
Nani atafunga?
Aziz Ki ameahidi kwamba atafunga. Lakini pia kuna kijana Nzengeli atapiga bao leo. Lakini pia kuna kijana anaitwa Mzize, kijana mdogo, atapiga bao.
Lakini pia kijana asiyetegemewa sana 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 kufunga, Dickson Job, beki wa Kutumaini, atafunga bao.
Zinakamilika 4.
Zinakamilika 4.
Wanasema Kibwa, wanasema nani huyu Mkude akianza katikati pale mnamfunga nyingi.
Mkude akikaa pale apiti mtu. Watafurukuta, lakini hapana kutoboa pale.
Na ana hasira na wao.
Na anasema na wao kwa sababu wametoka kwao wakaanza kama chezi, lakini pia atawapiga. Mkude atawaonyesha leo.
Mashabiki wa Arusha wanakutazama hapa kupitia Kusaga TV, unawaambiaje wa Yanga?
Nawaambia mashabiki wa Arusha kwamba wategemee ushindi kabisa kwa timu yao pendwa Yanga, ambao wanaenda kuchukua ushindi kwa mara 29 kama sio 30 kwa mwaka huu tena, wakimpiga mtani mbele yao ndani ya uwanja wa Mkapa. Ndio.
Bana, shukrani bana, huko ndani kila laheri.
Asante kaka, asante kaka.
Yuko na mzee wetu hapa, mzee. Sasa mzee, umevaa jezi ya Coastal Union kwa nini?
Ni jezi naipenda. Ndio pole.
Lakini ni shabiki wa?
Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Umetokea wapi mzee wangu?
Mimi nimetokea Tanga. Nimeingia leo, nimekuja leo.
Umekuja. Wazee wa Tanga wanasema leo mnashinda ngapi?
Goli moja tu. Goli moja tena Kibu. Goli moja kipindi cha kwanza. Kwenye dakika ya 5 ya 6. Kabla mpira ukianza tu.
Mzee yupi kakwambia?
Yuko mzee kwa Dikwazo kaniambia leo tutashinda goli moja. Kwa Dikwazo goli moja.
Lakini mbona mjajitokeza wengi leo?
Wapo wanakuja gari karibuni 5 zinakuja kutoka Tanga, 5 zinakuja za matawi ya Simba ziko njiani huko.
Sasa mzee wangu, kwa mfano mkifungwa 5 zile zile, utasemaje?
Hiyo si rahisi. Labda tuhujumiwe. Labda tuhujumiwe. Labda tuhujumiwe.
Sasa Coastal Union inahusikaje kwenye mechi ya Simba?
Wote ndugu hawa. Waone jezi bwana. Jezi zimefanana. Jezi ndugu. Watu wa moja hao. Nyekundu na nyekundu watu wa moja. Kama Yanga na Singida watu wa moja.
Sasa mzee wangu, kuna watu wananungunika kuhusiana na Mangungu. Vipi wewe?
Yule bwana hatufai. Yule Yanga. Yule Yanga, yule Yanga, yule Mangungu, Yanga. Kwa sababu mpaka wapate wanachama kikao ndo watoke, sio leo. Sheria bado anayo inamlinda. Akuchaguliwa na viongozi, kachaguliwa na wanachama. Kwa hiyo inakuwa ngumu pale kumtoa.
Lakini za ndani amegoma kujiuzulu, wengine wamejiuzulu.
Sawa, sawa kiongozi. Pana ulaji pale, bila ulaji pale hawezi kuondoka. Pale ondoka, aondoka.
Unafikiri kosa la Mangungu Simba mpaka kufanya vibaya ni nini?
Ni kweli si Yanga, Uyanga pale. Uyanga pale umezidi.
Kwamba anauza mechi.
Ndio hiyo anauza mechi. Inawezekana. Inawezekana anauza mechi.
Na uzee wako kweli unaamini Mangungu ni Yanga?
Yanga yule, Yanga damu yule. Mangungu Yanga bwana. Wewe afikiri alikuwa sana dalali, Yanga alikuwa anapigwa kila siku. Dalali kila siku anaijua timu. Anaijua timu. Yanga alikuwa anakufa kila siku 4, 3, 5. Yanga alikuwa anakufa, Mangungu Yanga. Akia Mungu huo, piga ua Yanga.
Sasa si msimchague lakini wanachama.
Sawa, lakini alikuwa hatujamjua kama Yanga. Ndio sasa hivi Yanga amejitokeza. Wakati Arusha Coastal Union ya Tanga goli 3 walipigwa Yanga. Na tu walibebwa. FI sio yao hawa. Ilikuwa yetu. Walibebwa hawa. Walibebwa Yanga. Walibebwa. Sopo walibebwa 3.
Leo vipi?
Mbele ya Diarra 3.
Leo abebwi.
Leo tutatizama kama tupata marefa wazuri basi abebwi, lakini kama marefa ujanja ujanja wanabebwa. Kwa sababu CCM sina hela.
Mbona kama umepanic umekasirika?
Anzia lazima nikasirike kwa sababu gani? Ule mpira wa Arusha ule walitupigia mchezaji mshabiki wetu mmoja walimkaba sana hawa Yanga, walimuua. Hawa wabaya hawa. Sio watu. Lakini leo mpira dakika ya kwanza Kibu lazima apate bao, lazima iwe nsiwe. Sisi wazee kutoka Handeni lazima iwe nsiwe. Handeni lazima tumefanya mambo, lazima tuwafunge. Hey, kama ujanja ujanja sawa. Sawa bwana.
Kwa hiyo inamaanisha Simba ni wachawi eh?
Katika mambo ya kuchungulia hata Yanga pia wamo. Kuchungulia lazima uchungulie.
Mnakutana huko.
Tunakutana huko huko. Wao wanakwenda kwa Msisi, sisi tunakwenda kwa Dikwazo. Hey, ndio. Do, tamba changu ndio.
Kwa hiyo pasipo uchawi Simba hamna kitu.
Hamna, timu nzuri inacheza vizuri, ila maelewano hamna. Kati ya viongozi Mangungu akiondoka pale basi Simba nzuri. Simba iko vizuri sana. Iko vizuri sana.
Sasa mzee aliyowaambia mtashinda moja leo hii, msiposhinda mtaenda kumdai hela yenu.
Huyo mzee anajua. Huyo anaelewa kama Yanga atafungwa moja. Moja tu. Kajitahidi draw. Ndo kajitahidi sana ndo kapata sana sare.
Basi mzee kila laheri.
Asante bwana.
Mtazamaji, mzee kutoka ndani huyo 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 anasema Yanga anafungwa moja leo kulingana na mzee. Mzee wa Coastal Union, lakini amekuja anasema yeye na Coastal ni ndugu. Huyo mzee hiyo unadondosha hiyo mzee. Mzee chukua hii mzee, mzee chukua hii, mzee chukua hii, chukua hii mzee wangu. Hii hapa mzee wangu. Huyo hapo mzee. Huyo mzee hapo mzee. Mzee kazi yule kule anasema 1-0 leo hii.
Kutoka Handeni Tanga. Bado tuko na mama hapa. Mmemsikia mzee?
Hana jipya huyo.
Anasema eti mnaroga.
Yeye analogwa na nani? Kwa maana sisi tunaloga ili uchawi aje uone.
Tolea mfano mechi ya kule Arusha ya FA 3.
Haiwezekani kitu kama hicho. Yaani wanatafuta pa kutokea. Tunawapiga 3-0 leo. Bila chenga bila nini. Kilichonguta Mamelodi, sisi tumetolewa kule kwa sababu tu kule ni kwao. Lakini sisi goli tulipata, ila wametoa wao ndo wamebebwa. Sasa leo Simba kilichotokea mara ya kwanza kinarudia kile kile. Hatufiki hata kama kwenye 5, lakini 3 ni lazima. Sio hatufunge sisi, sio kweli.
Wanasema bana leo mwitikio ni mdogo sana. Nafikiri kwa nini?
Mwitikio wa nini?
Wa mashabiki.
Sio kweli, muda bado. Yanga wapo nje, wengine wanakula, lakini ni muda bado tunaingia. Sisi tunakuja kwa kujiamini kabisa, tunaingia na ushindi tunapata.
Mzee amesema eti huko Handeni mzee mmoja akamwambia ni 1-0.
Wewe hakuna cha Tanga wala hakuna cha Kisiju. Kuna Tanga, kuna Kisiju, Mafia na Kilwa, vyote 9 tu. Katika mpira hakuna uchawi, wachezaji tu.
Yaani umepiga kitu cha nani hiki?
Pacome na uzee ndio hii. Kwa sababu hii leo mechi ya wazee. Na ndio maana tumekuja tumejiamini.
Pacome leo.
Yaani sio Pacome, hii mechi ya wazee, yaani baada ya mvi ndio hizi. Tunakuja leo, tunakuja kuhitimisha. Leo tunataka tukishashinda, tunakaa hivi tunaangalia. Tunataka Mangungu atafute mlango wake wa kutokea. Tunataka huyo Mo, yani watapalaganyikana humo ndani, mawe yatatembea na yeye maua machozi atalia kwao, sio kwetu sisi. Hivi ninavyokwenda, naomba kwa kurudi nitafute tena. Uniulize umeishia wapi.
Ndugu zako wanagombana kati ya mashabiki na Mangungu. Huu ugomvi unaonaje?
Sasa yani wao waacha wagombane, sisi hatugombani, tunagombania pointi 3, hatugombani katika viongozi. Wale wanagombana viongozi, pointi 3 tunazitaka muhimu. Wao waacha wagombane tu.
Hivi kuna ulaji kule eh?
Wapi kwenye ulaji?
Kwa viongozi.
Sijajua kwa wao, sisi ulaji hatuna. Sisi kuanzia kiongozi mpaka mashabiki mpaka wanachama tuna hamasa. Sisi wa mashabiki, wanachama, viongozi tuna kitu hichi. Kila anapocheza Yanga, engineer anaenda. Niambie wao anapocheza Yanga nani anaenda? Simba inavyocheza anaenda. Ndio kwanza anachungulia kwanza ndani huko kiongozi wao. Niende nisiende, kwa sababu anaogopa watafungwa, watatoka na matokeo mabovu. Si yeye anakuja. Sio engineer tu, yani GSM yote inaingia hapa. Kuja kuangalia Simba anapiga nje ndani leo.
Kwa sasa hivi Simba ajifunze kwa Yanga.
Kutoka kwetu, sio kutoka kwa nani tena, kwetu sisi. Hivyo hivyo. Kama hivyo kwa mechi ya FA tunamsubiri. Kakie kakimbia, kuna mwenetu mwingine tunamsubiri, tumnyooshe. Yaani leo wakae wasubiri tu. Kaka
Kwa leo ngapi? Leo ngapi?
Tunapiga 3-0. Tunatoka kwa kushangilia kabisa humu ndani leo. Naomba humu muda naingia na muda wa kurudi nitafute.
Mkono tena.
Yaani hiyo wameushusha shusha. Tunapiga hizi. Tunashangilia.
Ndio mnavyoshauriana na mwenzako.
Wamejikaza kaza, yani leo ni mkono, mkono, mkono unarudiwa mkono.
Mkono tena.
Mkono tena leo uhakika, mkono tena leo uhakika, mkono, mkono.
Hamna hata huruma kwa mtani.
Yaani ni hivi. Swala ni hivi tena kwa mara nyingine.
Nakwambiaje? Kilichotokea mwanzo ndicho kilichotokea sasa hivi. Huyu dada anaongea hivi, naomba hapa palipokaa asiondoke.
Siwezi kuondoka.
Mida ya kurudi narudia humu humu tuonane.
Saa 12.
Bwana tia huruma.
Mimi natia huruma? Siwezi kutia huruma. Kwa mangapi? Mpira wa bongo na kama ni siasa na vitu hivi, mimi nalia, wewe unacheka. Ye, mimi nimecheka misimu mingapi? Ongea ukweli, nimecheka misimu mingapi? Minne. Nilivyokuwa nafanya vizuri, alikuwa yuko vizuri? Alikuwa yuko vizuri. Amejitafuta, amejipata. Ila nilivyoanguka mimi, sijawahi kuanguka kama alivyoanguka yeye. Yeye anaangukaga vibovu zaidi ya yangu mimi. Kwa hiyo mimi aka ni kaupepo.
Kwa hiyo ni zamu yenu.
Kaupepo kadogo, lakini sio pa kusema mimi ananipiga 3 wala 5.
Ni msimu wa 3 huu mnapoteana.
Siwezi kupoteana. Kaka, Simba hata ikawa mbovu kiasi gani, hatujai kukataga tamaa. Wewe mwenyewe kama mwana soka unalitambua hilo. Simba inayumba. Hatuwezi tukakata tamaa hata siku hii.
Anayeyumbisha ni Mangungu ni nani?
Mimi siamini kama Mangungu. Kwa sababu yeye ni kiongozi, yeye anabakia kukaa kwenye kiti, wale wachezaji inabidi wajitume. Kwani Mangungu anacheza? Labda anaweza akawa yeye ni labda ni mwanzo tu wa changamoto hizo zimetokea kwenye maisha, pia kuna changamoto. Kwa hiyo na sisi pia kuna changamoto. Kwa hiyo kama Mangungu afai, kwani sisi ndio tunaopiga kula? Kwani wanaopiga kula ni wachezaji? Sisi. Kwa hiyo kama tunamwona afai anatakiwa aondoke.
Mwenzako kavaa jezi, anajiamini. Wewe vipi?
Mimi hapa nilipo, kwani ukiniona unione kama kuvaa kwa jezi sio ndo mapenzi.
Niko na mtani hapa.
Mapenzi.
Unasema?
Huyu anaogopa. Labda niko na mtani, huyu anaogopa.
Alikiba timu gani? Alikiba timu gani?
Yanga.
Yanga ameenda wapi?
Simba.
Ndio ujue kwamba mapenzi ya mtu yanabaki ndani ya moyo.
Diamond timu gani?
Diamond Simba yule anaenda anafuata upepo.
Sasa hivi
Blaza, ile ni vazi.
brother vipi?
Poa poa.
Umepoa?
Niko poa, niko poa.
Leo hii mko wachache sana.
Tuko wachache kwa sababu zifuatazo. Maana Simba sasa hivi kiufupi inatunyima sana la mashabiki kutokana jinsi ilivyo kiujumla. Mashabiki hatufurahishwi na Simba jinsi ilivyo. Kwa sababu hatupati raha kama tulizoea zamani. Maana zamani tulikuwa tukishinda michezo mingi sana, lakini sasa hivi imekuwa ni hivyo. Maana tuna wakati mgumu sana tunaopitia. Umeona? Tunapitia hali ya kuwa Simba ni timu kubwa sana. Ndio maana tunakuwa wachache kwa sababu tumezoea raha.
Shida unafikiri ni nini?
Shida iliyopo wana mpira kama mpira. Mpira na wachezaji. Mpira na wachezaji kwa sababu siku zote tunaletewa usajili. Usajili ukifika tunadanganywa sana. Maana siasa zinakuwa nyingi katika mpira. Mpira wanafanya kweli. Tunaona kama wenzetu tuna Hersi Said Engineer anafanya kitu, anafanya ahadi za kweli tofauti na sisi viongozi wetu wa Simba. Umeona? Simba kama Simba, yani wapigaji wengi sana kuanzia uongozi hata bosi mwekezaji mwenyewe, kwa sababu mimi naamini kitu hiko. Naamini kama pesa hatoi. Na kama hatoa pesa, hawezi kutoa pesa, anaona anatoa wachezaji wa ovyo akalizika.
Komo watoe hela siku hizi. Mo siku hizi atoe hela.
Mo anatoa pesa anavyodai yeye, lakini Mo mara nyingi sana anasema ni hasara Simba. Lakini kuachia Simba hawezi kuachia. Umeona? Sasa ye hasara iko wapi? Umeona kama Simba yeye kila siku anampa hasara. Bosi gani anadhika hasara kila siku?
Kuna wakati alisema alinunua Simba miaka 5 iliyopita.
Ah, huo ni uongo tu, uongo tu.
Simba inunuliki.
Hainunuliki Simba. Simba ni wanachama, Simba inajitosheleza yenyewe kiujumla.
Sasa nini kifanyike? Wote watoke hadi mwekezaji mpya aje?
Mwekezaji mpya ikiwezekana aje, kwa sababu siku zote tusikalie kudanganywa sana. Umeona? Kwa sababu tunaletewa na siasa kwa swala la mpira. Simba ni timu kubwa sana. Hakuna klabu iliyoingiza pesa kama msimu ulioisha kama Simba msimu ulioisha mwaka jana. Imeingiza Simba pesa ya Super League, imeingiza klabu bingwa, imefika robo finali, umeona? Lakini swala la usajili linalokuja, tunaletewa Omar Jobe. Omar Jobe mchezaji gani? Wanapatikana hata Buza huko wapi wanapatikana kina Omar Jobe. Umeona? Wanapatikana sehemu nyingi tofauti tofauti. Umeona? Yaani tunatoa maana, yani tunatoa ovyo kabisa. Mfano tunaletewa Fred Michael. Fred Michael anatupa nini sasa hizi? Sisi tunakubaliana na Simba kwa sababu Simba ni timu yetu. Unyama hatuwezi. Umeona Simba itabakia kuwa Simba na tutaipenda kama tulivyoipenda. Lakini
Anaitwa Fred Michael funga funga.
hapana, hapana. Hapana, Fred Michael afunge nini?
Afungi.
Kafunga mechi ngapi? Mchezaji wa kimataifa anasaidiwa na wazao wa kileo ambao tuko nao hapa. Angalia, leo hii kuna mchezaji tunaitwa Saido Ntibazonkiza. Saido muda mrefu sana. Umeona akachezea Yanga, Yanga amemchoka, kaenda wapi dakika goli. Lakini tunaamua kumfuata, tunamuona ni bora kwetu sisi. Bora kwetu sisi anatupa nini sasa hivi?
Sawa, yote kwa yote leo vipi?
Leo sisi matokeo yote tuko tayari kukubaliana nayo. Tukishinda matokeo yote tuko tayari kukubaliana nayo kwa sababu si wana Simba wanatukata tamaa timu yetu.
Unasema hata tano.
Hata tano sawa tu kwa sababu msimu uliopita zilipigwa tano na msimu tena tano zile zilipigwa poa tu, lakini tunaamini ndo zakashinda labda. Maana kwa kikosi chetu tulichonacho sisi hatuna uhakika wa ushindi. Maana tunakuja kushabikia timu zetu lakini uhakika wa ushindi hatuna. Hatuna uhakika wa ushindi.
Vyovyote vile kwa itakavyokuwa.
Ya hivyo vyote itakavyokuwa kwa sababu uhakika wa ushindi hatuna wana. Gani ambacho leo hii akipewa mtu yote apange Simba kwamba kikosi gani kinampa matokeo atashindwa. Atashindwa, atampanga nani? Umeona? Atashindwa kumpanga yote. Nani ampange nani? Yaani kwa sababu Simba haina hata first 11 kwamba umwaze nani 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 upate matokeo.
Bana, kila laheri.
Asante sana.